Timu ya voliboli ya kina dada imepata ufadhili wa shilingi milioni 14 kutoka kampuni ya mafuta ya National Oil kwa kipindi cha miaka 3. Ufadhili huu ni afueni kwa timu hii ambayo licha ya kufanya vyema barani imekuwa bila ufadhili wowote.
Kwa muda sasa timu hii ya voliboli ya wanawake imekuwa ikitamba barani huku ikishinda taji baada ya jengine. Lakini licha ya matokeo hayo bora, kikosi hiki kimepitia changamoto chungu nzima za fedha, hasa kwa kuwa fedha hizo kutoka kwa serikali na sekta ya kibinafsi. Timu hii sasa imefurahia hatua ya shirika la National Oil kuwapa bunda la fedha zitakazowasaidia katika operesheni zao ndani na nje ya nchi.
Our title sponsorship as National Oil comes on board with effect from this month. We will be the title sponsor of this team with a sponsorship of 14 million shillings every year for the team for the next 3 years.
Kando na ukosefu wa fedha, timu hiyo imekuwa ikijipata katika mchezo wa paka na panya na maafisa wanaosimamia viwanja vya umma, hususan ukumbi wa Kasarani ambao umejengwa kwa muundo wa kisasa. Na sasa waziri wa michezo Daktari Hassan Wario ameahidi wizara yake itasaidia timu ifaavyo.
We've decided that we're going to make sure the team has access to those facilities. We will sit down with the Kasarani administration to make sure that we are not held back.
This kind of sponsorship is a moral booster of the team. We've been yearning for such a thing, and now it has happened. And I think now Kenyans should expect better performance. What we did last year, the World Grand Prix, where we won 3 matches, was nothing compared to what we are going to do next year.
Timu hii inatarajiwa kuanza mazoezi ya kujiandaa kwa mechi za kufuzu kwa mchuano wa kombe la bara Africa na mashindano ya bara Africa mwakani.